Hello guys, good morning or good evening, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much guys. Saizi ni asubuhi, ndio kuamka. Hata macho inasema ndio kuamka guys. Kitu ya kwanza, sasa sijui msichana tutamwambia nini. Msichana kitu ya kwanza aliambiwa vizuri na Senior Dave, mtu yoyote akikuja usijaribu kufungua mlango, na akawa amesikia vizuri. Hata mliona wakati Charles alimkidnap pale kwa nyumba ya Senior Dave, mlango ilikuwa imefungwa. She was easily convinced by the so-called Charles. Charles mwenye hata ajui maisha inaenda wapi, Charles mwenye ajui hata kunaenda aje, ana play a losing battle. Lakini huyu Charles kweli, Charles atachange lini? Anyway, msichana akakuwa convinced na hivyo ndio walienda na nani? Na Charles, kila kitu ika happen. Badala ya rudi ashukuru Senior Dave, amerudi amemtafuta, hata kama alirisk maisha yake kumtafuta, akuja amwambie guy, thank you boss, at least nimerudi, tuongee tujue itakuwa aje. The girl is 17 anyway guys, bado ni mtoto. Juu ukiwa 17 you're still young. So sijui tutamblame ama ako right kutandika boss ama kutandika mtu mkubwa since she's 17. Hatuku expect hiyo guys. Then the funny thing with this girl, mimi sijui ni nini inaendelea. Wakati Dave alipata udemu pale kwa msitu wakiwa na mwenzake na magaidi, nili expect Dave akiona Senior Dave maybe a shout, boss guy, nilikidnapiwa, umetoka wapi nini? But immediately Dave alifika kwa msitu, msichana akamuona. Mi sikuona akimrecognize. What is not happening? Ama ni ile madawa wanapewanga wanakunywa wanajisahau, memory inapotea guys. Juu nili expect a shout juu kwa watu wote those goons plus hao watu wengine Jared, huyo msichana angejua, but lazima angejua Dave. How comes? Mbona hakujua Dave? Wacha tu assume ni zile madawa basi zenye walikuwa wanatumia, si ndio? Then wakati amekuja kwa ofisi, mi hata nili expect kama ni kwenda hosi, maybe atatibiwa like a week plus. So kumaanisha watu walikuwa wamewahifadhi vizuri. Juu how comes amepona tu haraka na kurudi? But anyway, ni God. Wacha tu tuseme ni God. Kuna maswali mingi but wacha nisiende that side. Wacha nisiende huko. Then this girl inafaa kuwa amekaa chini ashukuru Senior Dave juu amemuokoa. Then kuna wazazi wake, wazazi walikuwa wameshtaki Dave. Kwa sababu gani? Ameuza msichana. Msichana mwenyewe amekuja ameanza vurugu. Sasa sijui anataka aje, mimi sijui, sielewi. Sielewi kabisa. Sijui nia yake ni nini. Then there is this guy, huyu gaidi mwenye alikuwa kwa nini, kwa ule alikuwa na kofia kama ya mavingumu. That guy mkimwangalia vizuri tu, huyu kijana ni kama kuna part na play, kuna role. I think that boy was kidnapped. Kitu ya kwanza, huyu kijana alikuwa kidnapped, ule anakaa mavingumu. That boy was kidnapped, design walifanya champe. Then akapewa madawa, so ako drug addicted. Unaona, hizo ni drugs zinafanya kazi. That boy is like he's innocent. Juu mkiangalia kwa actor na act, an act design ile Champe alikuwa anafanya, unaona? Wakati Champe aliingia huko, it's like akakuwa gaidi, akakuwa ni boss, yeye ndio kusema, vitisho ni mingi. Then akiongea hata ajali. Huyu kijana madawa ndio inafanya kazi na it's like alikidnapiwa na akaingizwa kwa hiyo kazi by force. Juu unaona hata after ameshikwa vizuri, we thought maybe ataomba msamaha ama aseme niachilieni, but nini kiburi iko juu. Ako like hata kama mmenishika nitatoka na sitakaa huko. Then hao wasichana ati ni Mungu aliwaleta hapa duniani, lazima tuwashughulikie. Guys, wanafaa washughulikiwe na hiyo design. Huyu kijana, that boy is very innocent by the way, that boy is very innocent. Au huyu kijana kitu ya kwanza inafaa apelekwe hospitali venye walifanyia Champe. Akili ikirudi sawa, I think ata reveal mambo mingi na ataokoka. Juu hata akipelekwa huko bado watamtoa. Sasa mimi sijui kama Dave alimpeleka ndani ama yuko wapi. Juu wakati Jared alisema atauzia station, alimpeleka station. Huyu kijana hata akienda station atatoka. Kama Brava ametoka, ako nje. What about the girl? The guy?
Huyu kijana atatoka na design Elvis alikuwa na windwa na Champe warudishwe kule. Huyu kijana asikie ameshikwa. Anyway, kuna hao magaidi wawili ama ni watatu, wakati waliokoa the girl wakashoot au magaidi wakaangushwa. Sijui nani aliona hao magaidi hawakuangamia. Kuna ule gaidi mwenye alikuwa amevaa red t-shirt ya red. Kuna venye Jared alijaribu kumgeuza, niliona kama mikono ilikuwa tu sawa, alikuwa amefanya hivi. So mimi sijui, I'm very sure huyu jamaa kukufa. So it's like walipelekwa hospitalini, juu hao wengine walitoroka. I'm very sure walikuja kuwa rescue. So those people hata kama waliangushwa, they did not die. So hao ndio watarudia nani? Huyu kijana amepelekwa cell. Mimi sijui kama amepelekwa cell ama amepelekwa mafichoni na Jared, we don't know. But the fact is that that boy ana play part ile ilikuwa ya Champe. Kwa wale wanakumbuka vizuri, Champe kazi yenye alikuwa anafanya. Guys, then sasa kuna Charles. Kitu ya kwanza Charles, huyu Charles sijui tumuite nani. Kitu ya kwanza Charles wakati alikidnap nani, the house girl, akapelekea nani? Bravo. Charles alikuwa anafanya kufurahisha Bravo, ili Bravo aone ako serious na kazi, maybe ndiye ampatie kazi mzuri ama ampatie pesa mzuri. Ama kitu alitaka afanye hivyo, maybe alitaka kuumiza Dave, but sana sana hakutaka kuumiza Dave. Kitu ilifanya kidnap msichana ni alitaka kuhakikishia Bravo he's so courageous, anaweza fanya job, but the fact is that he playing a losing battle. Juu kitu ya kwanza alikidnap mdem, mdem mwenyewe amepatikana akiwa hai na hakuna kitu yoyote, kiungo chochote kimepotea. Then trust yake na Bravo saa hizi I think iko 20, 50, 20, 20 30 hapo. Juu kitu ya kwanza Charles, sijui hata huyu Charles tumuite aje. Kitu ya kwanza huyu Charles, Bravo mimi najua anamshuku juu wakati Bravo alipotea walikuwa na nani? Na Charles. Then huyu Charles akamanage kutoroka. How? So hata penye Bravo ako anafikiria Charles ni msaliti. Juu kitu ya kwanza wakati alitoroka akamwacha kwa shida. Na yeye mwenyewe alikuwa anajiita askari. Bravo is like, mbona ungenitetea? Mbona ungepambana na hao watu? Tupambane na wao wasinishike. Hiyo ndio maswali mengine maybe anaona ni kama ni setup. Then kitu ingine Bravo anajiuliza for now, juu alikidnap msichana. Sasa ni kazi gani wanasaidiana kwanza? Wanasaidiana kazi gani na Bravo? Alikidnap msichana, then the mission yenyewe yenye ya kukidnap haikufaulu, msichana mwenyewe amepatikana. So wanasaidiana aje hapa? Guys, I'm very sure soon Charles anarudi kwa magoti. Na Charles akirudi, msamaha yenye ataomba, guys, you people are going to cry. Juu kama si Bravo kumwangamiza, ataangamizwa na those goons. Na akiona ni kubaya huko, atatoroka arudi aombe msamaha. Na kama hataomba msamaha basi atakufa na huko. Mimi sijui kama Charles mwenyewe yuko hai ama alishamalizwa, we don't know. So mtu amebaki hapa ni Ibrahim. Sasa sijui wakati wanaenda kujua kuwa, wakati Bravo anaenda kujua the house girl aliokolewa na the other girl. Mimi sijui Bravo atafanyia nini Ibrahim, we don't know. Guys, tuombe Ibrahim juu ni amebaki kwa msitu peke yake. Then these goons wako na hasira. Since msichana ameokolewa, then kuna majamaa waliangushwa. Alafu waende wakutane na Ibrahim. Anyway, let us cover Ibrahim with the blood of Jesus. Anaweza patikana very soon. So hizi drama zenye house girl analeta, hizi drama ndio zinafaa zikae kando. Hii ndio time inafaa tutafute Ibrahim. Si hata hizo madrama. Sijui hata mbona Dave amekubali kufanya follow up ya msichana kwanza. Angengoja. Angengoja warudi msituni na Jared. Since Jared anajua those territory. Jared anajua hizo places zote. So hata kama ni kutafuta Ibrahim, Jared anaweza jua the exact place yenye anaweza mpata mafichoni. Since amekuwa huko, he knows. Guys, it's a lot. A lot is happening. A lot is happening. Let us not judge. Mimi sijui ni mbona, lakini sita judge huyu msichana. Maybe kako kadogo bado, akili iko chini kidogo, juu ako 17. Then hatujui kama alikuwa anapewa madawa huko. Lazima alikuwa anapewa mambo na cocaine. Juu mimi nili expect akiona senior Dave maybe a react nini nini.
So I think kuna hizo cocaines watu wanapewa akili inapotea, si ndio girls? Ama akili bado haijarudi kwa senses, mbona apige Dave? Anyway guys, bye, thank you for watching. See you later.